Ya mawali ya mawali Allah mawali Allah mawali. Naam, kitabu Tahara, tizama, la yasihu rafu lhadathi, hapaswihi kuiondosha hadathi iliyoko popote, wala izalatu najasi, wala kuiondosha najisi. Neno hadathi na najisi ni vitu viwili tofauti, eh? Najisi ni kitu kinachoonekana, mfano mavi yanapoonekana sehemu tunaita najisi, mkojo. Lakini hadathi ni kitu kisichoonekana, lakini ni hadathi. Mfano kujamba ni hadathi, mfano janaba ni hadathi, halionekani, halionekani, janaba halionekani, sawa, halionekani utajikuta tu na janaba, linaonekana, halionekani. Sio ile inzali lmanii, sawa, kutokwa na manii si kwa tafsiri ndio janaba lenyewe. Janaba ni ile itiqa ya alkhitanan, sawa, iwe aima katika kubuli au duburi, mahma kana, popote itakavyokuwa, kunaitwa sawa, ni janaba, kunaitwa ni janaba. Sasa illa mimma, ila kwa kitu kinachoitwa yusama maabas, huo ndo shi janaba kwa maana hadathi, ama kutokwa na upepo kwa maana hadathi, au kuiondosha najisi kwa maana ya mtazamo, onekano, mkojo, sawa. Najisi kama vile unavyoona damu, kaihu, kaiu, khamru, sawa, kalbu, khinziru, hao wote hawa sawa, najasatu hapaswi ila mpaka utumie maji. Fa in taghayyara tamuhu, na kama najisi la ni maji, sore hiyo he narudi kwenye maji. Fa in taghayyara tamuhu, na kama maji yatabadilika ladha ile ya kawaida tena hatuisikii, sawa. Au launuhu, ama rangi ya maji ya kawaida tena hatuioni. Maji kutoka asili ya weupe leo tunaona ya njano au mekundu. Au rihuhu, harufu ya maji tunaifahamu, leo tunaona harufu ya mzoga. Sasa fa in taghayyara tamuhu au launuhu au rihuhu taghayyuran fahisha, mbadiliko uliopitiliza, yani mbadiliko mbaya kiasi, bihaithu, huo mbadiliko mbaya anautolea ufafanuzi, bihaithu la yusamma maa mutlaqan, kiasi yale maji hatuwezi kuyaita moja kwa moja ni maji, utasema ni juisi. Hii mbona ni kama chai. Sasa tayari ile sifatul ma na ismul ma yumtanau intibaquhu katika nini, kuyatamka yale maji. Sasa bihaithu la yusamma maa mutlaqan, kiasi hayaitwi maji moja kwa moja, bimukhalitin tahirin, kwa kuchanganyika na kitu tahara, mfano majani ya chai, sawa, na vitu mbalimbali, mfano sukari, sawa, mfano zafarani, si vitu tahara, Mfano sawa, rangi ya ubuyu, hivyo yani. Yastaghni almau anhu, maji yatajitenga na hicho kitu, yabaki juu au yabaki chini, kama mfano wa majani ya chai, maji yanakuwa chini, majani yanapanda juu. Lam tasiha taharatun bihi, hakutoswihi kujitaharishia maji yenye sifa hizo. Sikiliza kipengele muhimu hichi, wataghayuru at-taqdiru, sawa, bimaana taqdiriyu qad taghayyuri alhinsiyi, mbadiliko wa kukadiria, sawa, ni hukumu inabaki pale pale. Umekadiria kitu, kwa maana umekadiria maji haya yamenajisika, ile hukumu ya kukadiria sio kwamba inapunguza.
Yani hukumu ya kukadiria maji sawa sawa kutofaa ndiyo hukumu ya hisiyi, ya kuhisi. Kukadiria ndiyo hukumu ya kuhisi. Hisiyi ni hukumu ya dhahiri, ndio hisiyi dhahiri, maji yamebadilika moja kwa moja. Lakini hapa wewe unakadiria, ningelikuwa nasikia vizuri kwa sababu pua hii na nini, pua hii ina mafua, sisikii vizuri, ningekuwa nasikia vizuri kwa hichi kilichotumbukia hapa, huu ni panya, kwa haya maji ni ndoo ndogo tu, huyu panya huyu na ukubwa wake, ingawaje si nusu vizuri. Ndio nini takadiri, unakadiria tu, yangeshakuwa yameharibika haya maji. Kwa hiyo mbadiliko wa kukadiria sawa kwenye maji, aidha wakati yametaghayyar launi au yametaghayyar rihu au yametaghayyar sawa taam, unakadiria, hukumu yake ni ile ile inayokwenda sawa sawa na hukumu ya kitu kinachoonekana. Kwa maana sio ukasema huku unakadiria sasa unashusha kidogo hukumu, hapana. Kama yameharibika yameharibika tu, iwe unakisia au una uhakika. Falau waqa fihi ma'u waridi, kama pata ingizwa ndani ya maji maji ya waridi. Kuna ua unaitwa waridi, maji yake yale labda umeyakinga mengi sawa, ukayadumbukiza kwenye maji ya kawaida. La raihatan, waridi ambayo ua ambalo halina harufu. Lahu qudira mukhalifan, sasa ua hilo sawa, au yale maji ni maji, lahu ingekuwa laha ndio la raihatan, wardin ni ile hilo sawa, maji lahu qudira mukhalifan lahu sawa, yale maji yatakadiriwa kinyume chake. Je, pameingizwa maji ya ua waridi ambayo hayana harufu, je, ningeenda kuchuma maji ya ua lingine au ua waridi lenye harufu ingekuwaje? Yangebadilika kwa kiasi cha kuweka sawa jagi moja maji yatabadilika. Sasa hayajabadilika, ndio lau qudira mukhalifan, hayana harufu. Je, kinyume chake ingekuwaje? Yangebadilika harufu, basi ndiyo hukumu yake, kwa sababu kitendo cha kutupia maji ya uawaridi kwenye maji ya kawaida hayana harufu si kigezo cha kuwa yale maji yaendelee kufaa, kwa sababu hayana harufu. Shekhe, ni fiqhi, kwa hiyo panahitaji kidogo taabar. Biawsati sifati, kwa sifa za kati na kati. Wala yadhuru taghayyurun yasir, wala hapana madhara mbadiliko mdogo. La yamna'u isma almai, ambao haubadilishi jina la maji, hauna madhara mbadiliko mdogo ambao haubadilishi jina la maji. Kwa maana akija mtu sawa, ukimwambia hii ni nini? Si ni maji bwana, mbona unaniuliza uliza maswali ya ajabu ajabu? Aha, huo unaitwa taghayyuran yasira, mbadiliko kidogo ambao haujabadilisha jina la maji tena tuite nini? Bwana, si ni juisi bwana, hii bwana, si ni soda hii bwana, kama hivyo yani. Wala yadhuru taghayyurun bimukthin, wala maji hayabadiliki sawa, kubadilika maji hayana madhara, kwa maana labda yasifae kwenye matumizi. Kwa sababu gani? Taghayyurun, kubadilika kwake haya maji yasitumike, hakuna madhara ya mbadiliko wa maji bimukthin, kwa sababu ya kukaa muda mrefu. Maji yanaweza kukaa muda mrefu mpaka yakachukua tabia ya ardhi, yamekuwa mekundu kwa sababu ya pale yalipoganda, sawa, ardhi ile ni nyekundu kwa muda mrefu. Bimukthin wa turabin, ama mchanga sasa, kwa maana amesombwa, amesukumwa, kadiri anavyozidi kwenda, tunakutana na ardhi tofauti tofauti, mbuga sawa ya kulimia dengu kavu kweli kweli, nyeusi. Sasa maji yamekuwa meusi kwa sababu ya turabi, mchanga. La yadhurun, hakuna madhara.
Watulhubi, ama mwani, kwa sababu kuna kisima lakini pia maji yakikaa muda mrefu hayatumiki na kisima hakipitwipitwi na watu au hakichotwi, basi huwa panaoteka utando, tunaitwa mwani. Ule mwani ni majani. Yale majani yakikaa muda mrefu kadhalika na hiyo yanakuja yanabadilisha yale maji mpaka maji yanakuwa yanafanana na yale majani au yanafanana ndio na ule mwani wenyewe. Kwa hiyo hatusemi maji yale hayafai tena kwa sababu ya sawa taghayuri ya tuhulubi, mbadiliko wa mwani. Wama fi maqarrihi, na maji hayabadiliki kwa sababu ya sawa makari, kwa maana makazi yake yamekaa muda mrefu, miaka 3 hakuna mtu kayagusa, ndo nasema hayafai bwana, hata kama yanuke vipi, hata kama yananuka, kwa sababu kunuka kwenyewe ni kukaa muda mrefu kwa sababu ya lile tope, maji yatakuwa ni tahara. Wa mamarihi, na mapito yake, tuseme labda ndio njia hiyo, yanatoka hapa yanaingia sehemu nyingine, hakuna shada, hakuna shada she, hakuna shada, bali ni dhamma sasa, kwa maana yanafaa. Wala bimujawirin, wala maji hayabadiliki kwa sababu ya kuwa karibu tu, kaudin wa duhunin, kuwa karibu na mti sawa. Mti unaonukia ndiyo kaudin, ni mti unaonukia. Mfano panaweza pakawa na kisima alafu pana mstafeli. Mstafeli tunajua unanukiaga ule mti, au mjasmini unanukia. Sasa useme yale maji mbona kama ananukia kama mjasmini, hayafai tena, sawa. Kwa hiyo wala bimujawirin kaudin wa duhunin, au mafuta. Mfano pana kisima pembeni na pana sheli, vitu kama hivyo. Sheli tunajua mafuta yake yale, petroli. Kwa hiyo ukichota maji kwa hiyo kila harufu ya sheli ilipokuwa ikipiga moja kwa moja pana kisima pembeni, upepo unadumbukiza pale ile harufu. Matokeo yake kuchota maji sawa, petroli, diesel. Wala bimilhin, wala maji hayabadiliki kwa sababu ya kuchanganyika na chumvi. Tia chumvi za kutosha au maji yana chumvi, useme haya hafai kwa sababu mil'i mai, chumvi ya maji maji. Wala biwaraqin, wala maji hayabadiliki kuwa na sifa ya utahara kwa sababu ya majani tanathara minashajari, yaliyopuputika kutoka katika mti. Pembeni pana kisima au pana mtaro ama pana maji yametuama sehemu, alafu tuna kawaida ipo miti ambayo inadondosha dondosha mfano mpera, sawa, na miti mingine, mwembe na miti mingine. Kwa hiyo inadondosha dondosha majani pale yamezama, pengine yamejaa kisima kizima, maji yako chini mpaka upekenywe yale majani ndio unatoa maji. Hayabadiliki kwa sababu ya majani ambayo tanathara minashajari, yaliyopuputika kutoka katika mti. Haya, twende, naweka kituo hapo na rekodi tena.